Yo, so it's really getting out of hand. It's really getting out of hand na vitu vinakuwa ni vingi sana. Stories zinaendelea kuwa nyingi na the more stories zinakuwa nyingi, the more people wanakuwa confused, umeelewa? We just wanted the truth. We just wanted to know what really happened, nini kilifanyikia a fellow Kenyan. Lakini mpaka saa hii the more tunasubiria kujua what really happened, the more story pia zinakuwa nyingi sana. So first of all, the final journey of Brian Chira, RIP. May his soul rest in peace. Pumzike kwa amani. Lakini pia his final journey is actually a mystery. Hakuna mtu yoyote ambao anajua what really happened mpaka saa hii. Everyone has his or her story. Lakini pia tulikuja kuona the body ilikuwa iko somehow imeharibika, so people assumed it was an accident. Other people come online wanasema he was attacked. Other people say it was a planned death, people planned to kill Chira. So it's all vitu vingi sana vinazunguka hii kesi, na mpaka saa hii hakuna mtu yeyote ambao anajua what really happened 100%, kwa sababu all the time we say a story has three sides, umeelewa? The side of one person, the side of the second person and the truth. Lakini in this matter we only have two sides, umeelewa? The side and the opinion and the opinion of people and the truth, kwa sababu the third option cannot be there, kwa sababu Chira is not alive and he is dead, RIP. So we only have two sided right now. Tuko na ukweli na tuko na story. So mpaka sasa hii ukweli hatuwezi ujua, tutabaki na story. So we will only remain with the story to work out with the story. So mpaka sasa hii the police have not yet come forward to really explain what happened to Chira. It's not even being taken serious kwa sababu kila mtu anaongea chenye anaongea kwenye mitandao. Everyone has his opinion, it's allowed. Hakuna mtu yeyote ambaye anazuia mtu yeyote kuongea. Mtu anaweza ongea kitu chochote na it's allowed, it's a free country, umeelewa? So sasa hivi shosho yake Chira is the one who is being targeted right now. Unapata kuna some stories ambazo zinamzunguka, vitu vingi sana, yeye na Baba Talisha, there's some things happening, umeelewa? Shosho complaining kwamba imefika muda ambao anataka kusumbuliwa, people saying kwamba Shosho is being depressed, anaanza kufanyiwa depression, anaanza kupewa depression kama depression ambayo alikuwa nayo Chira. Lakini I don't think it was to reach to all this, ni kwa sababu tu the police didn't take their time to give out the true story. Lakini pia Shosho sasa amekuwa targeted, unaelewa? Lakini pia the close friend ambao alikuja kujitokeza kama the close friend, kwa sababu pia the people behind his death actually, listening to all these stories na ukisikiza stories zote ambazo zimeweza kuongelewa mpaka saa hii, utakuja kurealize kwamba watu ambao waliweza kumuua Chira ama watu ambao wako involved na the death of Chira ni the people who are surrounding Chira. The fake friends and the people who surrounded Chira are the one who killed Chira. One of them, either by mistake, either by accident, either intentional. Lakini kwa sasa hivi mpaka kwa information ambayo iko ni kwamba watu ambao waliweza kumuua Chira ni watu ambao wamemzunguka. Always you cannot look far, always just look close. Muuaji huwa ako pale karibu. Muuaji ni ule mtu ambao huwa ako karibu, pale karibu all the time. Snitch ambaye huwa anaenda kufanya kitu ili mwenzake akufe huwa anakuwa just around, umeelewa? So mtu yote ambaye anafariki kwa like this situation of Chira ambayo is not sickness, it's not anything, but it was somehow a mystery and it seemed like a planned death. Utakuja kurealize the people who are behind it ni watu tu ambao wako around him, the people who have always been around him, the people who've not wanted the good for him, the people who've been jealous for his growth and jealous for his achievement, umeelewa? So we cannot look far and start accusing other people out there, but the people who surround him are the people who killed Chira, because they are the same people who are still fighting till now. We're not knowing. Everyone wants to say every part of the story that he knows.
Lakini utakuja kurealize kwamba muuaji ametoka katika hao marafiki zake ambao unaweza kuwaona pale TikTok, ambao wanakuja online, ambao kila mtu anakuwa na story yake. Wengine wanatumia this opportunity to trend talking about Chira, lakini utakuja kurealize watu ambao walicause kifo cha Chira ni watu ambao wamemzunguka. That's 100%. The killer is just right there. The killer is just right there. Umeelewa? Sasa hivi Baba T amekuwa, he's been given a lot of accusations kwa sababu him being maybe involved in his death, lakini pia saying that he was a friend of Chira, that's not true, kwa sababu a real friend, I don't think kwamba if my friend dies right now and I'm in such sad, yani niko kwa moment ambayo ni ya huruma, huzuni, sidhani kama nitapata nguvu ya kumlipisha chochote, hata kama ni biashara yangu. I think I will just offer it for free to do it for a friend. I believe in that people sacrifice because of friends. So unless akuwe Chira hakuwa rafiki yake, lakini stories ziko kwamba Baba T alilipisha kila kitu, most of the things ambazo zilifanyika kwa the burial preparations, alilipisha pale everything, like vitu vingi sana alilipisha, vitu ambavyo kama ungekuwa unataka kusaidia rafiki, I don't think kama ungekuwa umefanya budget ya kulipisha vitu vingine. So hapo tunaweza realize kwamba Baba T pia alikuwa pale for his own interest, alikuwa ako pale kubenefit kibiashara. Ako na biashara zake ambazo anataka zirun, so akaamua his agency or his staff will move to get at least a share of the money that will be offered to the people who will be included in the preparation of the burial. So pale Baba T ameweza kukula pande lake kipesa. Hata kama ni rafiki amemsaidia basi, na pia yeye kwa sababu ako na familia, hatuwezi sema pia angefanya bure, lakini kuna kile kiasi cha kucharge rafiki yako, kama wewe ni mfanyabiashara na unataka kusaidia mtu, inakuwa kama ulikuwa unauza kitu kwa amount fulani, basi unakuwa unapunguza kidogo at least ili ikuwe hujaenda hasara na pia umesaidia. So for him, aliweza kujilipa kila kitu, kwa sababu actually Baba T was the one who was all, alikuwa anashikilia pesa zote pale. So aliweza kujipatia share yake na aliweza kupatia family share yake, lakini mpaka sasa hivi familia bado inasumbuka, familia bado inataabika, familia bado ina shida na zile pesa ambazo Baba T aliweza kukusanya ama ku receive for the help and for the funds of Brian Chira. Most of the money pale zimekuwa used in a corrupt way, umeelewa? Kuandika marisiti ambazo hazina maana, kuandika vitu ambavyo hata havitumiki, lakini ame end up kujilipa yeye mwenyewe Baba T, umeelewa? So that was not a fair game for him, saying that he was a friend of Chira, RIP Chira. Na that proves kwamba he was not a friend to Chira. He was just someone who knew Chira, and he just had an opportunity to do his business and to just pay himself, umeelewa? So about that, let's talk about the money. How much was the money? No one knows how much was the money, kwa sababu people assume that it was not the 8 million that they are saying it was. Pesa zilichangwa kutoka diaspora, kutoka nje, a lot of money, pesa zilichangwa sana kutoka nje, lakini zile pesa hazikuweza kutumika vizuri. Alafu zile pesa pia, mtu ambao inasemekana alikuwa anazipokea pesa ilikuwa ni Baba T, ambayo aliweza kuorganize everything, akiwa anamficha Shosho, kwa sababu ukiangalia Shosho ni mtu ambaye ni mzee, so he won't be familiar to the most things. Amepitwa na wakati, hatuwezi sema amepitwa na wakati sana, lakini kuna vitu ambavyo ukifika miaka fulani unakuwa hauna interest navo, kama banking, kama M-Pesa, yani vitu ambavyo vitakupatia stress sana kufikiria. That's why wazee wetu hawa wanapenda sana kupewa cash, kitu ambacho anajua utampatia 200, utampatia 1000, aipangie hapo hapo, si umpatie unaanza kumpeleka kwa bank, akuwa anaenda kwa bank line up anani. Vile vitu wazee hawapendi sana, wanapenda muda wao tayari wanakuwa wamechoka, vichwa vimechoka, so hawapendi zile transaction, kwa sababu zile transaction pia ni process, umeelewa? Sasa mtu kama yule huwa anataka kama pesa yake ni pesa fulani akuwe ako nayo cash, ama I think M-Pesa pia it's much better more than banking and all those. So Baba T, I think, knew all this na ametumia opportunity pia kucheza part yake, kucheza kama yeye at least pia benefit out of all this, lakini amebenefit, lakini pia Shosho anaweza kucomplain kwamba pesa ilikuwa ni mingi sana ambayo ilicontributiwa. So Shosho is not even sure what was really happening. Mpaka sahii Shosho hajui what was really happening around him, around her, sorry. So everything has been going on, lakini Shosho was out of the picture, like he was just in an opaque situation, not knowing what's really going on, just being told what to do, not what to do, and that all. Lakini saying all that, so Shosho doesn't even know what was really going on, kwa sababu maybe she thought she will be helped forever. She saw that favor na maybe akafikiria kwamba huu usaidizi utakuwa muda mrefu, lakini what really shocked her ni kwamba people were just there at that time and that time it's over, kwa sababu Chira has already been buried. Even though the investigation has not yet proven anything, lakini Shosho maybe thought that she'll be in the limelight for a long time, so she'll keep on receiving the same money, lakini ime end up kuturn kwamba the more the days are going, the more people keep on forgetting about Chira, and the more the money is being used and the more time goes, so the less the money remains, kwa sababu pia inalingana ametumia vipi. Kama pesa zimetumika vibaya, at the end of it all, kama zimetumika bila kuingiza chochote ama without any returns, it end up kuwa tu pesa zimekuwa zikitumika, so it's obvious zitapunguka. So maybe sahi she's really in shock kwamba it was from 8 million, maybe 10 million, maybe 12 million. Right now it's around 5 million or less, according to what's really happening, kwa sababu that's really depressing Shosho, kwa sababu Shosho never thought it will lead to that, never thought the money will end such quick. So sahi pesa zimeanza kuisha, na trust me not, hizo pesa wakati zitaisha ndo Shosho sasa atakuwa na stress vizuri. Bado stress hazijampata, umeelewa? Hizo stress za kulose Chira na kulose even the money na the money just ending like that, eh? Hiyo ndio itamshtua, kwa sababu wakati zile pesa zilikuwa zinachangishwa, zile pesa zingeingia zikuwe planned for, build Shosho the house. After building Shosho the house, put a strategy where zile pesa zitaendelea kumultiply, zitaendelea kugrow. Lakini I don't think that's what these people have done. Hawa watu wameenda tu kutumia pesa, wanapeleka Shosho tours, wanapeleka Shosho wapi sijui wapi, thinking that that will be a daily life routine, and that's not true, kwa sababu it's really a short time to tell me kwamba the money is even less than 5 million right now, from almost 10 million. So it's really sad to see the people who were surrounding Shosho are making Shosho having some stress for the future, because trust me not, the next 4 months it's going to be more difficult for Shosho, because you've made her trend, you've made her pass through all this limelight and spotlight that she didn't even want to be a part of, but she's already part of. So while she'll be suffering, I hope the same Kenyans will still come out there and help her out, kwa sababu sasa hivi this whatever this is, whatever this is going, it's really going to be dark and very sad, kwa sababu yeah, that's the truth. So first of all, talking about Baba Talisha. Baba Talisha alikuwa amekuja pale kusaidia Shosho, si ndio? Kusaidia Chira. That's what Baba Talisha came there to do, ama vipi? Sasa kama Baba Talisha alikuja pale kumsaidia Shosho kwa sababu ya kumsaidia Chira, the only good thing ambacho angefanya, angechangisha zile pesa, na after kuchangisha zile pesa wapangie Shosho vile wamempangia, kama ni nyumba and everything, na zile pesa zile waachie mtu ambazo atazicontrol, kwa sababu the more Baba Talisha alikuwa pale, the more Baba Talisha was on the scene of being around Shosho, the more he will be held accountable for everything, kwa sababu sasa hivi Shosho, unaelewa, Shosho ako na familia. Shosho has family members. Shosho has children. Shosho ako na watu pale kwa ile familia ambao sasa hivi hao watu they were not being seen in the scene. The only one who was being seen in the scene Was Baba Talisha, na Baba Talisha si mtu wa ile familia, umeelewa? Hata kama ni kusaidia, I think you just assist na unakaa kando, unasaidia kama ni kusaidia na unakaa kando. Otherwise ukiwa too involved in a family, ina end up kama kutatokea any mistake baadaye, no, you are still there, you'll be the one who will be responsible for everything. Kama the same way Baba Talisha right now he's being accused of everything, being accused kwamba he's the one who is behind Brian Chira's death, being accused kwamba he's the one who is misusing the money, being accused of everything. That's why if it's not your family and you just wanted to help, unasaidia na una step aside, unaacha familia yenyewe sasa ipambane, ndio ili ile familia ikianguka ikuwe ilianguka yenyewe. Wewe chenye ulifanya ulisaidia part yako na ukatoka, lakini Baba Talisha ameshinda pale, amekaa pale, amefungua account, ameweka pin zote za M-Pesa, yeye ndio ako nazo, pin za banki yeye ndio ako nazo, statement za banka anajua vile zinatoka, vile zinapatikana, vile zinasema. Mpaka leo hii mwezi umepita, Brian Chira alizikwa, lakini bado uko pale. Sasa wacha nikuambie Baba Talisha, wakati anything kitatokea, so far kinaenda kutokea kwa sababu the money, it was from the top, it's going down. Pesa zinashuka, pesa zinaisha. Mme misuse the money and it's going to be a hard time in front. Itafika sasa muda huyo shosho atakuwa depressed. Sasa mtaanza kufunguliwa makesi, kwa sababu hapo penye tunaelekea sasa kutakuwa na kesi. Trust me not, just wait for it, kwa sababu saa hii already shosho ameshaanza kuongea, kuna stress, umeelewa? Ni kwa sababu pesa zimeanza kuisha, pesa zimeanza kuisha, na shosho haezi hata elewa pesa zimeishaje, umeelewa? Anashangaa tu mbona pesa zimeisha. Alikuwa anasikia ni 8 million, saa hii ni almost less than 5 million. Hizo ndege ambazo mlikuwa mnampandisha mkimpeleka sijui adventure sijui wapi wapi, shosho hizo hakuwa amebudget. Sasa saa hii ndio anaona pesa zinapungua, everything it's in a panic mode. Let's just wait for it and yeah. The same thing, Baba Talisha will just build Shosho the house, make sure she's comfortable, mnunulie shopping at least, bring her family, have a family meeting, know who is the leader, know who is the older son, know who is the leader of the family, know how to handle this and leave the family control themselves. But Baba Talisha really failed on that. Sasa saa hii yeye ndo amekaa pale na Shosho ni kama ni mtoto wake. Sasa saa hii shida zinampata na yeye mwenyewe ako na mtoto wake, Talisha. So it's really sad for that. Na mpaka sasa hii hakuna mtu anajua story gani ni gani. Hatujui kama alikufa na kanta tena, ama alivamiwa na ndugu na marafiki zake au fake friends, ama alitupwa kutoka ghorofa, ama alienda pale kama already he's already dead. Till now there's no story that is trusted. Everyone has his own story to say about Chira's death. So mpaka sahi no one has come out to like bring the pure and clean story of what really happened. Kila mtu akona story yake za club na kila mtu akona story zake za njia. So everyone is running on his or her own direction about the story. Naelewa? Na the government will always look from a far distance. That's why mpaka sahi the government has not yet done anything. Kwa sababu they just see these are just people trying to trend, trying to just be have publicity, just trying to make fun, to have fun and make money through online. Kwa sababu mpaka sahi government unaona they have talked nothing, no one has been arrested. Hizi ni story tu za kutishiana tishiana, huyu anajua polisi huyu, hawa rafiki wa Chira hawa wanajua polisi huyu, huyu anaweza ongea na huyu, huyu anasema nimefunga huyu, nimetafutia sijui nani arrest warrant. Lakini at the end of it all you'll realize that the government is not there to help on this case. The government haijaingilia kabisa, ndio maana unaona there's nothing going on. Mwili hautafukuliwa, walikuwa wamesema mwili utatolewa, lakini mpaka sasa mwili haujatolewa, meaning there's nothing going to be done about this. Inaenda kuisha hivyo, unaelewa? Kwa sababu kila mtu akona story yake. The government even doesn't know who to trust or not to trust. After all, the case was about an LGBTQ member, of which the government of Kenya does not allow LGBTQ in this country. Yeah, it's a sentence, it's a prison sentence. Like it's a crime to be in the group. So that's why maybe they're not even paying attention to anything that's going on. They just cleared the case. The traffic just cleared the case. It was an accident. He died. He was buried and forgotten. And wenye wamebaki sasa ni watu ambao wanaongea na kila mtu anaweza ongea. So the government Imeacha muongee, kwa sababu wanajua hiyo tu ni online conflicts. Hizo ni mambo za online za mayouths na ma TikTok na ma Instagram. Government doesn't care about that. So if you don't bring the real receipts to the government or to the police station or to the DCI, there's nothing that is going to be taken. There's no action that's going to be taken. Itabaki kuwa tu hivyo. So trust me. So yeah. Na mpaka sasa hatujaona family members wote wakina Brian Chira, by the way. Ndio tunashangaa kwani huyu jamaa kuwa na family members apart from Shosho ambao unaonekana na hao wengine ambao huwa waongei. Everything is going upside down na hakuna mtu yote familia ambao amekuja kuongea anything. So uta realize kwamba pia the family yenyewe inakaa iko already na issues zake. The family already has its own issue. So hata mkijaribu kuwasaidia ni shida tu mnajiingiza pale. Yeah, Baba T umejiona. Na Baba T bado ndo anazuia no TikTokers should come to interview Shosho. Sasa hii Shosho ndo anataka kufanya interview na watu after kurealize kwamba pesa zinaisha. Na Baba Talisha naye amezuia no TikTokers wanafaa kuingia pale. Like Baba Talisha doesn't want any blog or any people who are on online to come and interview Shosho. Maybe fearing that kuna information ambayo itatoka about himself Baba Talisha, or trying to protect Shosho. You never know which side is the truth or which side is not saying the truth. So the same way Baba Talisha may be saying that so that he can try to hide something, or may just be trying to protect Shosho. You will never know. But yeah, you'll never know. So the fear of Baba Talisha being exposed of anything might be the reason why he doesn't want anyone to know anything about anything, because he's not allowing mtu yote kwenda kuongea na Shosho. So pia pale huwezi jua. Na Brian Chira alikuwa anakuwa na vitu vingi. Mara he was supposed to go abroad and model. That's what was going on. We'll never know if it's the truth or it was just a content after all. Sababu sahi no one can be trusted in this issue. Hakuna mtu ambaye atatrustiwa mpaka saa hii. Just it's almost going to 2 months na kila mtu just giving out his own story. Kila mtu anaongea tu, kila mtu anaongea tu. Hey, mimi najua hivi, hey, mimi najua hivi. Yaani kila mtu ana story yake. Yaani kila mtu anataka kuonekana anajua kitu fulani kulingana na ile incident ambayo imefanyika. Lakini not realize kwamba the more you keep on talking, the more you crucify yourself, kwa sababu ukiongea some information ambayo inaweza kukuweka accountable, then you'll really be accountable for what you're really saying. So people are really just finding clout and just finding an opportunity to use and pass through the opportunity. And according to the government, it's okay. That's why they'll not even come between anything. They'll just leave you to find yourself and be with yourself. So there's a lot going on right here. Everyone has his dark side. No one is perfect, actually. No one is perfect. Kila mtu ana kasoro. We don't to expect kwamba Chira alikuwa ni perfect human being. Hatu expect hivyo. Alikuwa kuna na dark side yake, unaelewa? Kuna ile part ambayo watu walikuwa wapendi yake, na mpaka sasa niko sure bado hawapendi, na kuna ile part ambayo watu walikuwa wanapenda about Brian Chira. Si ati alikuwa that special kwamba yeye ni vile tu alikuwa ni celebrity ambaye he was passing through a lot na ameweza kutuacha, rest in peace. Lakini at the same time alikuwa pia na side yake mbaya, umeelewa? Na alikuwa na side yake nzuri the same way Shosho pia kuna side yake mbaya na ako na side yake nzuri the same way Baba Talisha ako na side nzuri na ako na side mbaya. So don't expect kwamba kila mtu ako poa ama kila mtu ni mtu mzuri ama kila mtu ni mtu mbaya. Hapana, kila mtu ako na side, lazima kuna side zote mbili. That's why kuna jua na mwezi. There's no light without darkness. Unaelewa? Lazima hizo mbili kuwe nazo. So people trying to bring people down because of just things that they did maybe many years ago, or trying to say this is bad. Make sure yourself you're good, kwa sababu kuna a story I think in the Bible kwamba there's someone who was trying to be stoned to death, and Jesus Christ said, if you've never done anything any wrong, be the first one to throw the stone.
Umeelewa? Kama wewe mwenyewe ni msafi sana, hujaifanya kosa lolote, kuwa wa kwanza kurusha jiwe. Na hakuna mtu ambaye alirusha jiwe, kwa sababu kila mtu ana makosa na kila mtu ameumbwa kwamba kuna makosa, na mtu ambaye hana makosa ni Mungu peke yake. Otherwise kila mtu akona dark side na a good side. Trust me not, hata jambazi, hata muuaji pia ni muuaji, lakini akona good side, kwa sababu muuaji pia huwa anacheka, na muuaji kama akona familia bado huwa anaipenda. So there's always the bad and the good, always in every human being. The only one who is perfect is God. So yeah, RIP to Chira. It's been a long journey, it's been a long process. People, everyone trying to speculate everything. Lakini at the end of it all, he died. No one knows what really happened, how it really happened, hoping the government will come through and explain what really happened, or maybe it will never be exposed what really happened. Lakini realizing kwamba he passed away, Shosho should be taken care of without, na hizi pesa ambazo zimebaki sasa ndo wanafaa wachangamke, kwa sababu the more time goes, the more people forget about what happened. Umeelewa? Kutakuja mtu mwingine bado achangiwe na maisha yaendelee. So kama zile pesa watazimisuse, mta stress Shosho afate Chira. Will lead Shosho into his final moments in this world, and that won't be a good picture. So yeah, RIP Chira, still keeping justice for Chira. Yeah.